Au kama hautokuja, weka na neno la Mungu. Amina. Kwa hiyo ndio hivyo tu, nimetumia simu kufanyia hivyo.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki dada. Tunabadilisha matumizi ya simu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Toka juzi kilichokuwa kinaendelea hapa nilikuwa na posti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye akaunti yangu ya Facebook pale Joel Isa, ukifika pale utakuta nimeweka vitu vingi, lakini asubuhi ya leo nimeweka saa ya wokovu ni sasa, na nimetazama nikakuta kuna watazamaji 34, lakini jana walikuwa wamefikia 80, lakini kwa juzi kwa mpaka 300 wamefikia watazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapeleka neno la Mungu kwa njia hiyo.
Amen, amen. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mimi namshukuru Yesu Kristo kwa sababu siku ya jana nilishuhudia watu wawili watatu, yaani mabinti wawili na kijana wa kiume mmoja ambaye ni mdogo wangu wa kiume wa nikitoka mimi anayefuata yeye. Lakini huyo wa kiume watatu alishaokoka. Sasa nilishuhudia mabinti wawili na huyo kijana mmoja wa kiume ambaye kwa sehemu kubwa nilifocus kwenye andiko la Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hapo kwamba jinsi hii, kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huyo binti wa kwanza alikuja tu kwenye ofisi yangu kwa sababu mimi ni fundi wa simu, natenda simu, redio. Alikuja akaacha simu yake nitengeneze, lakini akanipa namba, akasema bwana utanitafuta, nitakutafuta. Akachukua ya kwangu akasema nitakutafuta nikuulize kwamba tayari. Sasa aliponipa mimi nikaona ni fursa, si fursa ya kutongoza bali fursa ya kuhubiri neno la Kristo. Kwa hiyo jana maana kuna kikundi fulani kwa neema ya Mungu nimekianzisha cha usomaji Biblia, tukaanza kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, tukimaliza tunarudia tena. Sasa ninapokuwa naandika message nawatumia, hata ilikuwa namtumia. Sasa jana nikampigia, nikamwambia dada, samahani, nimekupigia simu kwa nini? Kwa sababu natumaga message za ujumbe wa neno la Kristo, Injili. Sasa mbona nikupigie nikueleze kama nakukwaza ili uniambie. Akasema kaka, hapana, wala unikwaze. Na bali mimi nazifurahia message hizo. Basi aliposema hivyo nikaona hii mlango huu, nikapenya na mimi hapo nikaeneza injili tena, lakini nikamkaribisha kanisa mahali ambapo tunaabudu, kwa sababu yeye hayuko mbali sana. Nikamwambia basi karibu sehemu tunayoabudu siku ya Jumapili, tumwabudu Kristo pamoja hapo. Akasema basi nitakuja. Sasa kutokana na muda labda niishie huyo mmoja kwanza.
Amen. Asante. Mambo yanaenda. Mambo yanaenda. Haleluya. Haleluya. Mpaka tunatoka hapa watakuwa wameokoka watu kibao.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi watafanya hivyo tena jioni? Wangapi wenye simu watafanya hivyo jioni?
Wote. Wote.
Kesho tutakuja kushuhudia hapa.
Amina.
Wangapi umewahubiri kwa kutumia simu yako? Haleluya.
Amina.
Nimkaribishe kiongozi ili aweze.